So wataalamu watakwambia ogopa chumvi, chumvi inasababisha pressure, chumvi inasababisha matatizo ya figo. Yes, hiyo ndio chumvi ambayo inasababisha point ya haya matatizo. Nini maana ya kuweka chumvi na kuweka sodium pia? Kwa sababu sodium ni chumvi na chumvi ni sodium. Nini maana ya kutenganisha hivi vitu kwenye bidhaa moja, kwenye juisi moja? Haya ndio matatizo, haya ndio magonjwa ya figo, haya ndio pressure. Na sio ile chumvi, sio kwamba wengine tumeambiwa tusile chumvi mbichi. No. Hii ndio chumvi. Wengine wameambiwa tusile chumvi ya mawe. No, hii ndio chumvi ambayo inaongelewa, lakini hawezi kukwambia. Chumvi unayopata kwenye crisps, chumvi unayopata kwenye popcorn, chumvi unayopata kwenye pizza, burger. Haweki chumvi ya kawaida. Wanaweka kitu something na sodium glutamine. Wanakuambia usile nyama nyekundu, hawasemi nyama gani, ni sausage. Sio kila nyama ni mbaya na sio kila chumvi ni mbaya. Hapa utapata mawe kwenye figo, utapata pressure, utapata inflammation na hautaweza kupungua kamwe. So stop it. Na bado unashangaa kwa nini mtoto wako anasumbuliwa na pumu, allergy, tonsils, mafua, tumbo kuuma, unene uliopitiliza, mifupa kuuma, ni kila kitu.